And of course Juma Lokole yeye amekiri kwamba analipiwa kodi na mtu mzima Diamond Platnumz. Ameumbua wengi wanaokataa, anasema ni zaidi ya watu 50. Bora Gigy kajisemea, mastaa ni wengi. Mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole amedai kwamba Diamond Platnumz akipata matatizo kuwa watu wengi wataumia, kwani anategemewa na watu wengi ambao ni nje ya ndugu yake wa damu. Kichefuchefu amedai kwamba listi yake kwa haraka haraka ina watu zaidi ya 50 nje ya ndugu zake wa damu, wakiwemo mastaa wa muziki, filamu pamoja na marafiki. Amesema yeye na Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao amedai wengi wanalipiwa lakini wanaokopa kujitaja. Katika hatua hiyo imekuja baada ya Gigy Money kudaiwa kuomba kodi kwa Diamond katika mazingira sio mazuri na kuzua mgogo bana, usio. Ikumbukwe kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kuwasaidia sana wasanii wengi, na sio msanii mmoja kama Gigy Money tu ambaye ameshaongeaga kwamba analipiwa kodi na amemwombaga Diamond Platnumz kodi. Lakini Mashalavu ni moja kati ya msanii na yeye pia aliwahi kuongea na kusema kwamba yo bane, mimi bila Diamond huenda kodi yangu isingekuwa inalipiwa. Wewe mara ya mwisho kulipiwa kodi na mtu ambaye unamfahamu au mtu wa karibu yako, ni nani alikulipia kodi? Unaweza drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Na unahisi ni sahihi kwa mtu kama Gigy Money, mtu kama Juma Lokole kulipiwa kodi na mtu mzima Diamond Platnumz? Unaweza drop comment yako hapo chini, kwa sababu mastaa wengi wa mjini tunawaona kina Baba Levo wanashine, wanapata michongo, endorsement zinakuwa nyingi, lakini mwisho wa siku bado wanalipiwa kodi na mtu mzima Diamond Platnumz. Hii imekaaje? Andika maoni yako hapo chini, utakometisha sana. Mimi naitwa ROBBY, the PV Public Voice, that is my name. I'm out. Ciao sana, next time.